Shirikisho la mawakala wa forodha katika ukanda wa Afrika Mashariki limewashauri mawakala wa forodha kujiendeleza kitaaluma na kuzijua kikamilifu sheria zinazosimamia masuala ya forodha nchini. Akizungumza kwenye semina ya wadau wa forodha mjini Unguja, rais wa shirikisho hilo Steven Ngatunga amesema mawakala wa forodha wanapaswa kupata ujuzi ambao utawawezesha kuzifanya kazi zao kwa weledi na umahiri.
Ya watu kufanya kazi kwa nidhamu na ili kuweza kujenga heshima ya industry hii ya freight forwarding. Kwa hivyo watu watakapokuwa wanafanya kazi kwa nidhamu, ina maana pia nchi kama serikali zitaweza kuwa zinapata mapato yake vizuri zaidi kuliko watu ambao wanafanya kazi bila nidhamu ya kazi.
Naye rais wa mawakala wa forodha Zanzibar Omari Hussein Musa amesema miundombinu dhaifu ya forodha imekuwa ikichangia kushusha kwa makusanyo ya mapato ya serikali.
Matatizo labda ni uchache wa eneo letu la bandari kama hivi, na kwa sababu makontena yamerundikana, inawezekana ukamaliza procedure zote ukahitaji kupata ile kontena, lakini bado ukaambiwa limestick, huwezi kulipata, pengine ukachukua siku 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo tunahitaji pia na bandari nayo tupate infrastructure sehemu ambayo tutaweza kupata nafasi kwa kufanya kazi vizuri kabisa.